Kupitia hili kumbatio ambalo Loveness kapewa na Kelvin, haki ya Mungu tena Tina na kope zake kama mabawa ya senene hajawahi kulipata, na hii inaashiria kila mmoja ana mapenzi ya dhati kwa mwenzake. Tatizo linakuja upande wa mke wa Dennis. Dalili za wazi zinaonyesha kuwa anampenda Kelvin na ndiye aliyehusika kumtoa mahabusu Kelvin. Je, kwa nini kamtoa? Hapa nipo na fact mbili tofauti. Moja, huyu mwanamke kamtoa Kelvin na mahabusu ikiwa ni mtego wa shinikizo la kumlaghai Kelvin aweze kusaini mkataba ambao unaitaka kampuni iendelee kupokea tenda. Japo huyu mwanamke kulingana na tamko lake la hapo awali alisema anataka kumsaidia Kelvin. Je, msaada wake upo katika kuirejesha kampuni mikononi mwa Kelvin au kumlaghai asaini kisha Kelvin kiwe kimemramba kampuni akose na Huba Zito akose? Pili, huenda dhumuni la huyu mke wa Dennis ni kumtaka kimapenzi Kelvin, na dalili za wazi kabisa zimeanza kuonekana. Haya matabasamu ya mara kwa mara na njanja ambazo anazionyesha kwa mumewe Dennis ni ishara tosha kuwa mke wa Dennis anampenda Kelvin. Muda huo Tina analia tu, ui mimi Sasa sijajua hii simu alikuwa anazungumza na nani, but huenda miongoni mwa watu wafuatao huyo Tina alikuwa akizungumza nao. Moja, inawezekana Tina alikuwa anaongea na shosti wake ambaye hapo awali walikuwa wakipeana vipimo feki vya mimba baada ya kufika nyumbani na kumkosa. Ila zingatia, Tina hapa hana begi. Hii concept nitakunoa ubongo hapo mbele, just relax. Pili, kusema Tina alikuwa anazungumza na Dennis ni uongo, kwani njama zake za kutokwenda South Africa zilikuwa juu zilikuwa juu yake kwa ukimya mzito pasipo mtu wa aina yeyote kufahamu kile kinachoendelea kwa sababu alizima phone. Tatu, inawezekana Tina alikuwa akizungumza na mke wa Dennis kwa sababu hapo alipo hana begi, maana yake ameliweka mahali na ni wapi huko kama sio kwa yule rafiki yake. Thus nikakwambia ile concept ya kwamba anazungumza na shosti wake inaweza kuwa na mashiko, kwa sababu huenda amefika pale nyumbani akaona hakuna mtu, kaliacha begi, kasogea pembeni ili kubonga na simu huku akilia design ya kwamba labda kuna jambo limemkuta shosti wake aweze kuwahi kurudi. Otherwise labda huenda shosti yake kuna kitu kimemkuta amehama, mambo kama hivyo. Jambo la nne, sina hakika kama simu ya Tina ilikuwa inapeleka sauti kwa baba yake au mama yake, maana kuna mpango anataka kuupanga na kuufanya, ndiyo maana alikaa kimya na hakutaka apatikane kiurahisi kwenye simu yake. So miongoni mwa hawa lazima kuna mtu alikuwa anazungumza naye, maybe kama ni Kendi, na kusema alikuwa anazungumza na Kelvin pia inaweza kuwa ni possible, but mbele kuna mapambano makali sana. Anyway, nikupe taarifa mbaya kidogo ambayo inakupasa uwe nayo katika kujenga angalizo. Inawezekana mzee Gamba kimeshamramba na akawa kapoteza uhai, lakini kama hapatikani kwenye simu, mkewe yupo wapi? Mbona alisonga naye South Africa kumtafuta mwanaye Tina? Na ni kwa nini mke wa Dennis asimpigie simu mama Tina kujua mzee Gamba yupo hai au vipi? Huku mashaka mazito yakiwa upande wa Dennis, huenda alifanya jambo kabla ya safari ya mzee Gamba akawa ameshapoteza maisha huko aliko. In fact, kama mzee Gamba kakufa itakuwa safi, ila kama ni mzima, anguko la presha linamsubiri huku Tanzania punde akirudi kama alivyomfanyia mzee Kelvin, na yeye lazima kiende kumtafuna. Then yafuatayo ni muhimu kuzingatia. Moja, nilikujuza kwenye analysis iliyopita kuwa Daniel kulingana hali yake kuwa mbaya, lazima atapoteza maisha na kila kitu kipo sawa, ila katika hili nipo na dukuduku kwa mwandishi. Nafikiri hii ni episode ya 4 kama sijakosea. Hatujaonyeshwa connection au muunganiko wa scene za Mama Daniel na husika unaolandana ama kufanana na mtiririko wa matukio mengine ya series. Yani connection yake bado haijawa wazi zaidi. Hii inafanya mashabiki wakose uhondo mnono kwa kuwa muunganiko unachelewa sana. Maybe mwandishi ana kusudi lake zuri tu litakaloibua hisia kali na utamu katika series. Wacha tuendelee kusubiri. Japo Mama Daniel nadhani alitegemea hili la kumpoteza Daniel kwa kifo cha kukosa huduma za kimatibabu akiwa pale mahabusu, na sioni umuhimu wa kaka mtu kutolewa. Basi huyu mama angemwacha tu, si lengo lake wafie mahabusu jamani, au vipi?
Pili, yule aliyekuwa anavaa ushungi, baibui na miwani mieusi akabeba na begi safi ambalo nilishakufanyia conceptual analysis ni Tina na tumemwona bana. Sasa ofisini kunaenda kuwaka moto. Hapa kuna vita mbili nzito. Vita ya kwanza ni ya kuikomboa ofisi ama kampuni irudi mikononi mwa Kelvin, na vita ya pili ni vita ya kimahaba, maana mke wa Dennis tayari anataka kumtafuna kondoo Kelvin. Na vipi kuhusu Loveness kuolewa na Kelvin? Haitoshi, familia imekutana kwa wale ambao waliondoka wamerudi. Sasa sijui mama Kendi atampokea Kendi na kumwacha Kelvin ama kumfukuza, na sidhani kama Loveness hakumjuza mama Kendi kuwa mwanao ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa lile kumbatio ambalo Loveness alimkumbatia mama Kendi, nina hakika walikaa wakaongea na mama Kendi akajua ukweli wote, na kama bado basi ni wasaa wa mama Kendi kuangua kilio kitakatifu amtegemeaye kumbe siye tayari ana HIV. Na hii situation ya Loveness kurudi nyumbani kwa mama Kendi kwa sababu Kendi ni mgonjwa, tulisha predict na kila concept ipo sawa, perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Nimefurahi sana baada ya kuona Kelvin kutoka mahabusu akiwa salama, ila huzuni inakuja pale kwenye kusaini mkataba kwa hongo ya kutolewa mahabusu na tena kuja kutomaswa kimahaba na huyu mke wa Dennis, kisha itokee na yeye Kelvin akapewa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni pazito hapo eh. Sio kama unapaona, maana yake kama atamuoa Loveness, Loveness naye ataumwa ukimwi. I say. So far nimeumia sana baada ya kuona Daniel kapoteza uhai akiwa mahabusu. Hii inatupatia mrejesho wa listi ya watu watano waliopoteza maisha. Yaani mzee Kelvin kapoteza maisha, Diana kapoteza maisha, mama yake na Diana kapoteza maisha, Kisinja kapoteza maisha, na huyu Daniel ni mtu wa tano ameshapoteza maisha. Sasa mzee Gamba kinakuja kukuramba ni utalia kama kambuzi me me. Machozi ya mama Kendi na mwanaye Kendi yananikosesha furaha sana, and tegemeo la mama Kendi lilienda kwa upande wa Kendi. Sasa kwa hali hii ni nani atakayekuwa msaada wake? Kelvin yupo hapo, mpokee tu, usimfukuze. But Dennis amesema kesho anaenda mahakamani. Je, huko mahakamani kuna nini? Na kwa nini mke wake achungulie kila hatua ambayo Dennis anaifanya kwenye kompyuta? Hapa kuna namna hapa, huenda tayari kila kitu kimekuwa out. Finally, naomba nikuache na maswali kadhaa. Unadhani mzee Gamba yu salama kweli? Na mama Kendi atamfukuza Kelvin au atamwacha? So far huyu Tina anaweza kurudi kwenye moyo wa Kelvin kweli? Na je, Loveness haendi kumpoteza Kelvin? Na huyu mke wa Dennis atafanikiwa kweli kumteka Kelvin na hatimaye kuwa mpenzi wake? Drop comment yako, wana familia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki, basi hata comment mtu hawezi kui reply au kulike kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. Andika comment yako vizuri kabisa ili kila mmoja anaisoma aone ulichokiandika, ajifunze, na hayo ndiyo maisha ya familia yetu ya Kibox Media. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.